Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ninaomba kwa niaba ya wananchi wa Rondo utufikishie tena salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mwambie ukimwangalia machoni bila kupepesa macho, tunampenda sana. Mwambie salamu za Wanarondo ni kwamba yeye anatosha, tunampenda, tutamsaidia, na endeleeni wewe Mheshimiwa Rais na makamu kusafisha njia, kusafisha nchi ifike mahala ambapo watu wote lazima tumbebe juu, kwa sababu huyu mama analeta mageuzi mazuri. Na mwambie asiogope, asiogope. Ni kiongozi mzuri, jasiri. Wewe makamu na rais, usiogope, tupo nyuma yenu na tutafanya kazi pamoja na nyinyi kwa miaka nenda rudi. Ninasubiri unyago siku ya tarehe 12 ya mwezi huu.
Nataka niwaambie azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwa mradi huu wa LNG hapa Lindi unaanza kazi ili uanze kuleta manufaa kwa Watanzania. Na unapoleta manufaa kwa Watanzania, sisi Wanalindi ni wanufaika nambari moja. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi iliyotumika kwenye uchaguzi na inayoendelea sasa, mradi huu umetamkwa kuwa ni mradi wa kimkakati. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani mwezi wa tatu, jambo kubwa alilolitamka kwamba ataanza nalo ni mradi wa LNG Lindi. Tayari wataalamu akiwemo mkurugenzi mkuu wa TPDC alishapewa jukumu la kusimamia mradi huu kwa hatua zote, na kwa bahati nzuri wale wawekezaji bado wapo. Kwa wananchi wale ambao tayari mmepata fidia tayari kwa kuondoka, wale ambao mko jirani mkisubiri mradi huu tupate fursa, na ile ndio kubwa, mwe tayari. Hatua ni nzuri, hakuna mashaka katika hilo. Tungekuwa na mashaka mimi nisingekuja hapa, na nakuja hapa kusafisha njia tu, mwenyewe mama anakuja. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Atakuja kusema mazuri zaidi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jumla ya wananchi 642 walifidiwa na kuna wananchi 32 ambao hawajajitokeza, lakini kila wanapojitokeza tunaendelea kuwalipa. Exxon Mobil, Equinor na wenyewe wako tayari kuona kwamba huu mradi unaanza mara moja, na tunategemea sasa, baada ya kuwa tumeshapata assurance hizo, tunategemea mwezi huu tuanze majadiliano. Tulichelewa kidogo, lakini sasa uamuzi umeshafanyika na timu imesha kuwa reorganized, na tarehe 20 hopefully tutaanza mazungumzo na wenzetu IOC.
Ni kweli kwamba mizani hii ilijengwa miaka mingi iliyopita kabla mji huu haujakuwa shughuli za kibinadamu, lakini hali iliyoko sasa tayari serikali imeshaanza kuona namna ya kuboresha eneo hili. Tayari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa fedha kwa ajili ya maboresho ya mizani hapa kwenye mji wetu wa Mnazi Mmoja. Halmashauri, tafuta eneo jingine la kituo cha malori kama wanavyofanya wenzenu, ikiwa ni fursa ya kuwezesha vijana hawa wanaojishughulisha na uchukuzi, wanaojishughulisha na ufundi makenika, wanaojishughulisha na biashara kuwa na eneo la kufanyia biashara huko kwenye malori na kule kwenye mabasi. Nampa mkurugenzi miezi miwili nikute maeneo yote yameshachongwa. Mpaka mwezi wa 12.
Tarehe 30 nikute malori yanapaki huko na mabasi yanasimama huko.
Hili la kutoa hivi vitu alivyovitoa Mama Samia na Waziri Mkuu akavizungumzia, kwa kweli kwanza tunamshukuru sana watu wa Mnazi Mmoja, tuko pamoja naye.
Ninamshukuru Mheshimiwa Rais kwa haya aliyoridhia na akatuletea wananchi wa Mnazi Mmoja. Hatukutegemea kama yeye au yeye kama yeye atatuletea haya, unaona. Kwa hiyo sisi tunafurahi na tunampongeza na tunamuomba yeye atutembelee.
Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuja kutuboroshea hapa. Kweli Mnazi Mmoja yetu inakuwa sasa hivi na ina changamoto nyingi, na mji unavyokuwa una mambo mengi na tuna mahitaji mengi, lakini kwa hitaji la kupanua hili barabara, kutuwekea keep left hapa mzuri ya kisasa, pia kutuwekea taa za kisasa, pia na hizo parking za magari pamoja na stendi ya mabasi.
Mimi nilichotaka hapa muone nia thabiti ya rais wetu Mama Samia ya kutiririsha fedha, na mmesikia mamilioni hayo, mwaka tu mmoja milioni 400 na ngapi, na milioni 400 jumla milioni 600. Kumbe fedha ziko MSD. Nataka niwaambie watu wa MSD, watu wa MSD popote wanaposikiliza, nataka niwaambie Watanzania, Tanzania tuna shida ya dawa, tuna viwanda vinatengeneza dawa Tanzania. Kama fedha tunalipa MSD, wao wanashindwaje kuleta dawa hapa wakati viwanda vingine viko Tanzania? Fedha za mwaka jana, mwaka wa fedha wa jana ulioishia mwezi wa 7, dawa zake tumeshalipa zaidi ya milioni 600, dawa zijaje. Au MSD wanataka nini? MSD wahakikishe kwanza wanalipa madeni ya dawa zote kwa wananchi ili wananchi wapate dawa zao haraka sana. Mimi nilichotaka hapa muone nia thabiti ya rais wetu Mama Samia ya kutiririsha fedha, na mmesikia mamilioni hayo, mwaka tu mmoja milioni 400 na ngapi, na milioni 400 jumla milioni 600. Kumbe fedha ziko MSD. Nataka niwaambie watu wa MSD, watu wa MSD popote wanaposikiliza, nataka niwaambie Watanzania, Tanzania tuna shida ya dawa, tuna viwanda vinatengeneza dawa Tanzania. Kama fedha tunalipa MSD, wao wanashindwaje kuleta dawa hapa wakati viwanda vingine viko Tanzania? Fedha za mwaka jana, mwaka wa fedha wa jana ulioishia mwezi wa 7, dawa zake tumeshalipa zaidi ya milioni 600, dawa zijaje. Au MSD wanataka nini? MSD wahakikishe kwanza wanalipa madeni ya dawa zote kwa wananchi ili wananchi wapate dawa zao haraka sana. Mimi nilichotaka hapa muone nia thabiti ya rais wetu Mama Samia ya kutiririsha fedha, na mmesikia mamilioni hayo, mwaka tu mmoja milioni 400 na ngapi, na milioni 400 jumla milioni 600. Kumbe fedha ziko MSD. Nataka niwaambie watu wa MSD, watu wa MSD popote wanaposikiliza, nataka niwaambie Watanzania, Tanzania tuna shida ya dawa, tuna viwanda vinatengeneza dawa Tanzania. Kama fedha tunalipa MSD, wao wanashindwaje kuleta dawa hapa wakati viwanda vingine viko Tanzania? Fedha za mwaka jana, mwaka wa fedha wa jana ulioishia mwezi wa 7, dawa zake tumeshalipa zaidi ya milioni 600, dawa zijaje. Au MSD wanataka nini? MSD wahakikishe kwanza wanalipa madeni ya dawa zote kwa wananchi ili wananchi wapate dawa zao haraka sana.